Chukua kalamu na karatasi. Leo ni siku za remedies. Leo nawapatia video after video. Hii ni ya tatu. Utaona video zangu zote nikikata kitunguu, lakini zote ziko tofauti. Mamangu, hii nayo itakuwa fupi kabisa kabisa. Maanake nishaongea, nishachoka. Mamangu ama babangu. Unaona? Unajua kitu inaitwa kidhoa? Kidhoa, unakijua kidhoa? Mudhoa, dhoa. Yaani dhoa na Kikamba ni kuna. Ushaiona kitu inaitwa mudhoa? Nataka uende uchukue malikia wa mudhoa. Nataka kuchanganya changanya kidogo ndio ukasirike hapo. Nataka kupima BP. Unajua watu, ama nikupime kama uko na spiritual problem. Ukiona ukikasirika, ujue uko na spiritual. Ukiona uko na sukari. Na video zangu tu ndio unaweza ukajipima kama uko na sukari, spiritual husband, ama uko na pressure. Juu venye nakuzungushanga. Ukishikwa na hasira, unajua uko na pressure. Ukikasirika, uko na mayeye. Unajua nini? Queen Elizabeth. No, not Queen Elizabeth, ule malikia eta wa malikia. Ule mwenye anajenganga nyumba, anajenga, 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 alafu anakuwa na wafanyikazi. Unaona huyu anaenda hivi, huyu anaenda hivi, huyu, yani wanakuanga busy. Hao wafanyikazi hawajawahi pumzika. Anafanyiangwa kila kitu mpaka na bwana yake king. Munajua, mumeanza kushika. Ati Mama Kewinya kazi yake tu ni kuletewe kila kitu, kuletewe kila kitu, kuletewe kila kitu, kuletewa kila kitu.
انت سوي كوسة؟
Yeah.
يقول ما في سوي.
Igul mafisawi? Okay.
انت ready خلاص ready؟
La. Alhamdulillah. Unaona? Huyo sasa Kewinya kazi yake ni kuletewe kila kitu na kutega mayai. Unaweza taka ukuwe Kewinya kama huyo? Mi naweza nikataka nikuwe malikia, watu wanaletanga vitu kwangu, huyu yani mimi nikuwe ndio mimi ndio kusema. Hata wewe najua unaweza taka. Lakini kwa njia ya Mwenyezi Mungu, si ya njia ya kudhulumu. Sasa huyo alipatiwa hiyo uwezo na Mwenyezi Mungu, akaambiwa wewe ndio malikia, utalishwa, utavishwa, utafanyiwa kila kitu na hawa wengine. Na hivyo ndio Mwenyezi Mungu alikuwa ameumba sisi wanawake. Tufanyiwe kila kitu, tukuwe malikia kwetu, tufanyiwe kila kitu na waume zetu. Unaona? Lakini ndio hivyo, shetani naye akakuja karibu. Sasa mi nataka kama wewe unapitia generation curses, unapitia vitu vingumu, sawa? Hiyo muchwa ende uchukue. Kwanza hiyo yenye inachimbangwa na wale watu wa kuchimba wanatoa hiyo malikia, hiyo ndio mzuri, hiyo ndio imekolea sasa. Ama kama hutaipata hiyo, uchukue mahali wamejenga, ama uchukue wenye wanajenganga hivi kwa mti. Si unaonanga venye wamama wakikula venye wanasikianga mzuri, wanasikianga fiti sana. Ukishachukua hiyo mchanga hiyo ya malikia, uende ufanye cleansing nayo. Hivyo tu ndio nilikuwa nataka kuambia. Alafu maji ni ile ya visomo. Sawa? Yaani wewe hujui kama mchanga inasaidianga sana kufanya cleansing, haujui. Ukazikwa kwa makaburi. Vitu zako ulizikwa, ndio unaonanga hakuna wewe ni dead bond, ni spiritual, wewe umekufa. Umekufa na utakufa mara ya pili, imagine. Uwawe kispiritual na uwawe ukiwa hai na ukufe tena. Hiyo si ni haramu? Hiyo ni mbaya sana. Na kitu yenye inafanyia wewe kuuawa sio kitu ingine, ni kwa sababu na wewe hutaki kufanya maombi, hutaki kufanya protection. Hujawahi kaa hivi ukafikiria ni nini kinakukulanga, hautaki kufanya nini, kureverse hizo vifungo uko nazo. Unaona? Sasa naweza taka uanze kufanya reverse leo. Vitu za kureverse ni nyingi. Kuna mchanga, unaweza ukatia maji ya maombi, umefanyia visomo, uoge nayo, tia nia. Kuna nini? Kuna ile tunaitanga castle powder, hiyo nini? Hiyo inaitangwa castle powder. Sasa nimesahau na jina ya Kiswahili sasa. Inaitwa castle ama inaitwa sida na Kiarabu, sidri na Kiarabu. Hiyo unachukua chumvi unaweka kemfa. Usingoje ukufe ndio uoshwe nayo. Oga nayo ukiwa hai. Si unaonanga ukikufa unachukuliwa mkunazi, ndio hiyo nimekumbuka, mkunazi na kemfa, unaoshwa ndio ung'are. Oga nayo saa hii ung'are ukiwa kwa dunia, alafu ukikufa wakuoshe nayo haina shida. Unaona, hizo ni vitu zote za kufanya cleansing. Unaweza ukafanya cleansing na mchanga, na mchanga nzuri na kuanga ya muchwa. Ukiipata ni nzuri, ukipata ya malkia ni nzuri. Unaweza ukafanya cleansing na jivu na Na kachumvi, unaweza ukafanya cleansing na ndimu, na unaweza ukafanya cleansing na ndimu na chumvi, unaweza ukafanya cleansing na rose water na saffron, unaweza ukafanya cleansing na vitunguu kama hizi, unaweza ukafanya na mchaichai, kitu hizo. Na guys, wacheni niwaambie, kama unaoganga na maji bila herbs, make sure unaoganga na hizi vitu. Yani huyo ndio ubinadamu, yani huyo ndio wewe. Unakula na unatumia pia kuogea. Ndio unaonanga guys, bila ya maneno mingi ndio uweze kuelewa. Ndio unaonanga mtu akiuza sabuni, sabuni enda uangalie kwa industry, sabuni imeandikwa mapera, sabuni imewekwa kitunguu saumu, sabuni imewekwa sukari, sabuni imewekwa asali, sabuni hizi sabuni kwa nini wanaekanga hizo vitu? Kwa sababu hawa wazungu walisoma mambo ya kispiritual, na before wafungue kampuni wanaendanga wanasoma in spiritual, kitu yenye itamvutia binadamu na itamsaidia binadamu. Lakini wewe ukiambiwa uchukue kitunguu uoge nayo unakataa. Na kuna mafuta ya kitunguu, kuna sabuni ya kitunguu ndio nywele zikue. Unaona, ukiambiwa uoge na mwarobaini utaki, ukiambiwa uoge na mchele utaki, na kuna krimu ya mchele, kuna sabuni ya mchele. Ukiambiwa uoge na black seed utaki, na kuna black seed soap. Ukiambiwa uchukue aloe vera ufanye cleansing nayo utie chumvi utaki, na kuna mafuta ya aloe vera na sabuni ya aloe vera. Guys, tuamke na tunini, tuombe Mungu na make sure unaomba. Mimi hizo tu nimekuambia ni za yani after wewe umeomba. Sawa, mbarikiwe. Acha tupikie Waiguru.